Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, leo ni Ijumaa na wacha niseme asante kwa kufuatilia Gilly Bonny Online TV Friday leo tarehe ya 5 mwezi ni wa 4 mwaka 2019, mabibi na mabwana, na furaha kubwa kabisa kukuambia karibu uweze kusikia kile ambacho kimeandikwa na magazeti yetu ya Tanzania katika kurasa za mbele na za mwisho zile. Ukurasa wa mwanzo kabisa wa gazeti Uhuru, bila kupoteza wakati ninaanza kulikamata, linaandika polisi yaipiga risasi katika polisi ajipiga risasi katika mazingira ya kutatanisha akiwa Lindo Benki. Askari polisi mwenye namba hizo hizo anaitwa Gideon Clement wa kituo kikuu cha polisi cha wilaya Kahama amefariki baada ya kujipiga risasi akiwa kazini. Gazeti hili linaandika hatimaye Spika Ndugai amaliza mchezo na CAG, mabilioni ya mafao ya kwama, wastaafu wasubiri kwa hamu TAZARA waanza kukubaliana na NSSF utaratibu wa kulipa. Majaliwa atangaza uchaguzi TAKUKURU yapiga king'ora. Alafu gazeti hili ukurasa mwisho linaandika Majaliwa aagiza mazito kwa TFF na Taifa Stars, Yanga ya banwa na Ngwanda, mvua ya ipakasi Simba, Mputu wa TP Mazembe aweseka, Serengeti Boys oye. Gazeti Habari Leo linaandika wasomi wamwangukia JPM sakata la CAG na bunge, habari kwa kina ukurasa wa pili. Ujenzi njia 8 Kimara hadi Kibaha wa pamba moto, uchaguzi serikali za mitaa Oktoba, Majaliwa. Magufuli atoboa siri daraja la Mkapa, Tanzania yapaa nafasi 6 viwango vya FIFA. Ukurasa mwisho linaandika Celine Dion kurejea kwa kishindo, Majaliwa aita mashabiki kuishangilia Taifa Twiga Stars, Yanga yaambulia sare Mtwara, Tanzania yapaa nafasi 6 viwango FIFA. Ukurasa mwanzo gazeti Fikra ya Kinifu, Mtanzania Fikra Kinifu, baba mwanafunzi aliyeuawa Scholastica atoa ushahidi, Spika tutafanya kazi na ofisi ya CAG na C Asadi, atangaza kumfungia Lema hadi mwaka 2020, kusitisha kudhamini mkopo wa wabunge. IPI TEF waiasa serikali, JPM ataka waziri wa Mkapa anyang'anywe kiwanda. Ukurasa wa mwisho linaandika Ruby ni mapema sana kumwanika mtoto wangu, kisa Mazembe Athems awachinjia wachezaji Yanga, Zahera ataja sababu Yanga kuchemka. Ukurasa wa mwanzo wa gazeti Mwananchi linaandika bunge lamkataa Profesa Assad lamkubali CAG, waziri mkuu ataja vipaumbele 6 vya bajeti, Mputu Simba tishio Afrika, Rais Magufuli amlipua waziri aliyebinafsishiwa kiwanda cha korosho. Ukurasa mwisho, kocha Yanga afunguka sare ya Ndanda, Mputu Simba tishio Afrika. Fahari yetu gazeti hili leo linasema JPM ataka waziri wa zamani anyang'anywe kiwanda, akigoma apelekwe mahakamani. Majaliwa Tanzania kinara uwekezaji Afrika Mashariki, miradi mipya kuzalisha ajira mpya 15,491. Alafu Ndanda yaivimbia Yanga. Ukurasa mwisho, Baka kuuza nyota wake euro milioni 300, Juve yampa mwaka mmoja Mandzukic. Ukurasa mwanzo gazeti Jamvi la Habari ni zamu yake, lenyewe linachapisha kwamba JPM acharuka vikali Mtwara, aagiza waziri mstaafu kunyang'anywa kiwanda cha korosho kwa kushindwa kukiendeleza, asema hatoacha kuendeleza mkoa anaotoka rais mstaafu Mkapa. Alafu amaliza ziara mkoani Mtwara kwa kishindo na kutua Ruvuma. Tumetekeleza. Mzee Karume ni kielelezo cha uadilifu, Samia Suluhu. UVCCM haitokubali kuona mwananchi mnyonge akionewa. Wahariri wa kimataifa waipongeza serikali ya Tanzania. Ukurasa wa mwisho linaandika TP Mazembe wazuilia uongo Simba Kafu. Alphonse Modesti ni mgonjwa anahitaji msaada. Zahera aitahadharisha TFF kuhusu ratiba. Waziri mkuu aagiza dosari zilizojitokeza kufuzu AFCON zifanyiwe kazi Taifa Stars. Majira linaandika viwango vya korosho, viwanda vya korosho vya muumiza Magufuli, asema Nyerere akifufuka tutalalaniwa.
Kwa hujumu viwanda alivyoanzisha. Alia na waziri wa awamu ya tatu akosoa utendaji wa viongozi. Askari ajiua kwa risasi. Lema matatani kwa kuliita bunge dhaifu. Wanaswa kwa kuharibu miundombinu ya umeme. Spika hatufanyi kazi na Profesa Asadi si ofisi. DC Joketi akusanya shilingi milioni 915 kampeni ya tokomeza zero. Ukurasa wa mwisho unaandika TP Mazembe mechi ya kisasi kesho, Wakongo wapatwa kiwewe. Haya bwana, itapendeza kama tukiangazia sasa magazeti yale ya kimichezo na burudani ili tukahitimisha kwa pamoja. Nitaanza kulikamata Mwanaspoti linaandika Mo ni hatari, mipango ya kuinyoosha Mazembe hii hapa. Ali Choki asimulia alivyonusa kifo siri ya ugonjwa. Star wa Simba atumika kuwatibua Jangwani. Ukurasa wa mwisho linaandika Gundu yadaiwa nyumba ya Coutinho ina laana. Haya bwana. Alafu gazeti jingine hapa ni Bingwa linachapisha Simba yaitekenya Mazembe yazidi kuweweseka kushuka taifa Jumamosi na barua mkononi. Vigogo Msimbazi wavamia mazoezi. Athens acharuka. Sanchez kupunguziwa mshahara, watano kuondolewa Man U. Tanzania yapanda nafasi 6 FIFA. Hoi Adoi atakuja kutisha balaa. Pele akimbizwa hospitali Ufaransa. Zahera tume ataka wenyewe. Kikosi chake cha ambulia pointi 1, Mtwara kikiupiga mwingi tu. Haya, Juve yaingia rada za PSG United. Sancho afananishwa na Ribery. Bingwa EPL kupatikana mechi ya mwisho kama misimu hii. Haya, fagio la chuma. Sokja aamua kuanza upya, mshahara wa Sanchez kupunguzwa, watano kuondolewa Man United. Coutinho bado hali ngumu Baka. Haya, bwana, kuna gazeti jingine hapa Championi pia na lenyewe nalikamata. Championi linaandika Kagere Chama waivuruga Mazembe, Mazembe wafunguka wawategea bajeti maalum. Triso Amputu achimba mkwara mzito kwa Wawa. Gadiel Michael arejea Jangwani kutokea Sauzi. Yanga apoteza pointi 2 Mtwara yasogeza ubingwa wa Msimbazi. Shabiki Simba aliyetembea kwa mguu Mbeya da afichua siri. Haya, alafu gazeti linaandika panga kali linapita Man United. Hapa namuona Rojo, namuona Mata, namuona Sanchez, namuona Valencia. Haya, ATCR7 ni baba kijacho tena. Paul Ice Pogba anaondoka Old Trafford. Bwana, gazeti hili ndilo ukurasa wa mwisho limechapisha hizo taarifa. Ijumaa sasa namaliza nalo, liandika Mama Romi apewa talaka polisi, adaiwa kutishia kuua. Mobeto apiga milioni 50 kwa mwezi. Haya, Zarina ampa onyo Tanasha kwa Diamond. Wajane wafurika kwa Paul Makonda. LEMA ndo Byee Byee. Bwana, gazeti la ukurasa wa mwisho linasema Ronaldo amerejea kuivusha Juventus. Simba vs Mazembe. Guardiola aingiwa na hofu, Simba inaweza kuvuka hivi. Ndivyo navyofika tamati ya magazeti haya siku hii ya leo. Kikubwa nakushukuru sana ndugu yangu kwa mwanafamilia, na kama bado hakikisha una subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na pia unabofya ile kengele ya notification. Usahau pia kutupa maoni yako. Nakutakia Ijumaa njema, weekend njema, blessed mingi mingi kwako rafiki yangu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.